Neno hivi mnaelewa maana yake? Neno hivi mnaelewa maana yake? Hiyo ndio imetuhusu. Ulikuwa unasema wako, simama. Wakati kutangaza ulikuwa sehemu gani?
Hapa Elerai.
Umekuja Elerai kutangazia?
Ndio. Hapana, imetokea tu makosa.
Wamepiga magoti kwamba hao vijana wanaweza kukamatwa na wakashughulikiwa na wakapoteza maisha yao. Jina langu nimetambulisha, naitwa Isaac Olekisongo Meijo, kiongozi wa jamii wa Masai Tanzania katika taasisi yetu ya Baraza la Maria. Mimi pia ni mjumbe wa kamati ya ushauri Umoja wa Machifu Tanzania. Pia ni mjumbe ya kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Majuzi katika wiki hii tumeona kwenye filamu, kwenye video, vijana waliofanya makosa makubwa kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yangu ambayo nina zaidi ya miaka 70, sijawahi kuona maneno kama hayo, kwamba hata kama tumepata uhuru kiasi gani, hata kama tuko kwenye siasa, uweze kumtusi kiongozi wa nchi. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Nilipoyaona, nimewasiliana na uongozi wa jamii, kundi la vijana kupitia wenyeviti wao na makatibu yao, kwamba wameona hiyo filamu na wakafikiri kwamba wameona. Nikampa siku wapatikane hao watu, na wakafanya vizuri na wakapatikana. Nilichokifanya, nimeomba vyombo vya dola kama polisi ambaye alikuwa anakamatwa, jambo hili pewe mila, na wakanikubalia. Tukajipanga baada ya baba zao kuja kwenye ofisi ya Maria, ambaye ndio hao ambao wamekalia chini, wamepiga magoti kwamba hao vijana wanaweza kukamatwa na wakashughulikiwa na wakapoteza maisha yao. Kwa sababu mila ya Masai hakuna jambo linaloshindikana. Mnajua hata wakiuana wana utaratibu wao kupatana na kutoa ng'ombe poso, ng'ombe 49. Tofauti na makabila mengine katika dunia hii. Kwa habari hii wote tumeshuhudia, na ningeomba walio kwenye simu hiyo, hawa waandishi wa habari waone kwamba ilicholeta hiki kikao hiki ambaye haijawahi kutokea ni taharuki ambayo vijana wa Kimasai wanafanya. Naomba katibu wangu mkuu kama kwenye simu yake alete hapa, kama kuna mtu ambaye inapendeza. Watu wengi wanasema kwa nini Wamasai wanaandamana? Hatuandamani, tulichukia. Unaharibia Wamasai ambao wamekuwa na wazalendo katika nchi hii, ni sehemu ya jamii inayoaminika. Alafu tu mtu mmoja akatamka maneno yasiyofanana, alafu tusiandamane kuilani. Inapata simu mbalimbali. Kwa nini wanaandamana? Tunaandamana kwa amani, lakini kwa kuwasibisha hawa waliofanya kitendo hiki. Rais wa nchi anayetegemewa uongoe na kusema, wewe Rais Samia, wacha kuchanganya mila na siasa. Ni wapi amechanganya? Yeye unaitwa nani huyo? Huyo wa kwanza?
Lawrence Ole Kuresoi.
Lawrence Ole Kuresoi. Ulitumwa kufanya haya?
Hapana.
Una akili timamu?
Kwa sasa niko na akili timamu.
Lakini ulikuwa pia huko saa hiyo. Ulikuwa unafanya haya mambo sehemu gani? Ulikuwa unasema wako, simama. Wakati kutangaza ulikuwa sehemu gani?
Hapa Elerai.
Umekuja Elerai kutangazia?
Ndio. Hapana, imetokea tu makosa.
Ulifanya katika eneo la Elerai.
Ndio.
Ulivyofundwa kutahiriwa miaka elfu ngapi? 2100. Hujafundishwa kwamba utii serikali?
Ndio.
Umeenda dini? Una dini?
Ndio.
Usome Biblia?
Nasoma.
Hujakutana sehemu ya Warumi 15 nasema kwamba tii mamlaka.
Iliyowekwa, ndio.
Sasa kwa nini ulikuwa unavunja sheria?
Ilikuwa kidogo, ilikuwa siko sawa.
Unakula madawa kulevya?
Hapana.
Kama unakula sema ukweli. Maana unaweza ukapeleka ukapimwa.
Sikuli.
Weka. Watu wameuliza maswala makubwa, waheshimiwa waandishi habari. Serikali haijashindwa kukamata baada ya sisi kumpata. Ni wombi imetumika kupitia vyombo vya dola. Mtupe tutahasibu na itarudia. Hatuko kufanya kampeni wala kufanyia rais, lakini ametusiwa na kijana wa Masai au vijana wa Masai. Tumeichukia kweli. Maana watu wamezoea kuongea maneno isiyolipa. Tunataka maneno yanayolipa. Ikiwezekana uwe na change. Wakiona Wamasai tu wanaandamana. Wamasai waandamani ni kabila moja inaitii. Tulitaka watu 10,000 leo katika mkoa huu ambaye tokeo hili limetokea. Kuna madume yameangushwa pale. Ilikuwa vijana iwekwe 70 70 kila mmoja. Na ilikuwa inaitwa diramu hapa, kila mmoja analalia, anachapwa mkono nani viboko 70. Yaani baada ya baba zao kuangukia sisi kama viongozi wao. Nini mbadala ya viboko 70? Ni dume. Hao vijana walikuwepo kama watano wanne hawajapatikana, lakini bado baba zao wamepatikana wakaleta madume manne, wameanguka pale. Msemaji mkuu wa jambo hili ni mimi kama kiongozi wa jamii. Tulichukia kweli. Nilitaka anyolee hata haya manani, haya marasta sio ambaye haina historia yetu. Ni watu tu wanyolewe, na nashukuru uongozi kwa maana wenye viti wa vijana wamefalisha hata nguo wa Kimasai. Maana alikuwa anafaa nguo ambayo hayana maana. Kama sio kwamba tumefahamu kwa sura, tulisema tu ni wahuni wafuta bangi ambayo anasumbua katika mkoa huu. Lakini kwa sababu vijana viongozi wametambua sura zao, ndio maana tumeleta hapa. Ombi letu kwanza, shukurani kwa vijana wote. Nyangulo, Nyangulo, hebu pandisheni mikono zenu niwaone. Wanaitwa Kemayani, rika yao wanaitwa Iretet, ndio amepata pale Mkula 2000 sijui kumi na ngapi, 18. Hii ndio nguvu kazi, hii ndio jeshi iliyopewa madaraka kusimamia kwa muda huu. Korianga wapo lakini ni wasei. Hawa ndio wanaandaa kundi linaloitwa Ilimegoliki ambayo bado hawajapata tohara. Hawa, hii ni jeshi la jamii. Juzi nilikuwa tarehe 20 mwezi uliopita, nilikuwa kule Mwanza na Mheshimiwa Rais. Wametoka watu zaidi ya mikoa 6, vijana ambao wanaitwa kule sungusungu. Ni jeshi la akiba kwa ajili ya majamii hiyo, na hili ni jeshi letu la mila zetu. Nashukuru mmeichukia hii, na ndio maana mmetokeza kuchukia kitu hiki ambayo imeenda kinyume na maadili yetu. Nasema nashukuru viongozi waliohamasisha na kuletea vijana hawa na wazee na viongozi walezi na viongozi malaigwanani vijana na viongozi wa ukoo waliochukia hiki, baada mimi ya kueleza kwamba tunahitaji watu tukutane hapa.